Mimi naitwa Adam Hillary Mbuya, ni Technical Director wa Space Academy, lakini pia ni mmoja wa waanzilishi wa kituo hichi cha mpira. Historia yangu fupi ya mpira wa miguu ni kwamba kama ilivyokuwa vijana wengi wa Kitanzania, tumeanza kucheza mpira tangu tulivyokuwa wadogo, kuanzia ngazi ya shule ya msingi. Tumecheza timu mbalimbali, lakini bahati nzuri tumepata bahati ya kucheza kwa ngazi zote kuanzia shule ya msingi, sekondari mpaka chuo kikuu. Lakini pia nilipata bahati ya kuweza kucheza mpaka nje ya nchi, nchini Marekani, kwenye jiji la New York. Nilikwenda nchini Marekani mwaka 2014. Ilikuwa ni moja ya scholarships ambazo nilipata wakati nasoma shule ya sekondari. Wakati ni huo nilikuwa form 2. Kwa hivyo baada ya kufika kule, moja ya vitu vikubwa ambavyo nilikuwa navifanya ukiachana na masomo ilikuwa ni kucheza mpira wa miguu. Na baadhi ya michezo mingine pia ambayo tulishiriki kama wanafunzi, ikiwemo michezo ya kuogelea na mingineo, lakini mpira wa miguu ndio ambao tuliucheza kwa sana, lakini pia tukaweza kufika mbali zaidi na kuweza kupata bahati nyingine za kuenda kucheza mpaka ngazi ya university. Lakini kutokana na sababu moja au nyingine ikapelekea kurudi nchini na kutokuendelea na mpira wa miguu nchini Marekani. Mafanikio ambayo nimepata kwenye mpira ni zaidi hayapo kwenye mpira moja kwa moja. Zaidi ni katika kuendeleza career yangu, lakini pia na kuweza kujuana na watu wengi sana, kwa sababu mpira mwingi nchini kwetu nimeucheza ikiwa ngazi ya chuo kikuu. Japokuwa nimecheza kwenye madaraja mbalimbali hapa hapa Zanzibar, ikiwemo daraja la kwanza, daraja la tatu, lakini haswa haswa mafanikio ya kimpira niliyoyapata ni kujuana na watu wengi, lakini pia hii imeweza kunifaidisha mimi kwa namna moja au nyingine kwenye swala zima la career yangu, baada ya kuwa unaucheza sana na unakutana na watu tofauti tofauti. Kwa hivyo ukienda sehemu watu wanajua, kila mmoja anakuwa tayari kufanya kazi na wewe, lakini pia katika kukusaidia kukunyanyua katika maisha yako. Wakati tulipo shule ya msingi, tulikuwa tunachezea timu za shule, lakini tulipokuja sekondari ndipo kidogo tukawa tunacheza kwa ngazi kubwa kubwa. Mimi nimecheza timu ya Sancho kwenye ngazi ya juvenile, junior pamoja na Central. Nikacheza timu moja ilikuwepo ina makao yake pale Jang'ombe, nimecheza timu inaitwa J503 ikiwa chini ya kocha Said Makapu. Lakini pia baada ya hapo nikacheza Kilimani City, iko hapa Kilimani hapa hapa Zanzibar. Na baada ya hapo nilipokwenda chuo kikuu nikawa nachezea timu ya chuo. Baada ya hapo tena mpira wangu ndo ulipoishia huko. Baada ya masomo tena ukarudi mtaani, unaendelea na kazi na maisha mengine. Space Academy, wazo la kuanzisha lilikuja kutokana na kuangalia, unajua kama mawazo yote mazuri yanakuja kutokana na kutatua matatizo. Kwa hiyo sisi tulivyokaa pamoja na wenzangu tukaona kuna tatizo kubwa sana hapa nchini kwetu kwamba vipaji vipo vingi sana, lakini mwisho wa siku havionekani vinapokwenda. Wengine wanaishia kuto kufika popote in terms of mafanikio ya kimpira, bali wengine wanaacha shule kutafuta mpira ambao pia hawaoni mwisho wake, na wachache katika hao wanaingia kwenye matatizo mengi, hasa watoto kwenye masuala ya madawa na mengineyo. Kwa hiyo sisi kama vijana tukataka kutatua tatizo hili, na tukaona njia pekee ya kuweza kutatua tatizo hili ni kuwa na kituo sisi kama sisi ambacho tutakipa dira, lakini pia kukisimamia kuweza kuhakikisha kinafikia yale malengo. Akademi yetu ina utofauti mkubwa sana na akademi nyingine, kwa sababu kwanza kabisa waendeshaji wote ni vijana ambao kwa namna moja au nyingine kuna kitu wamekifanya sahihi katika maisha haya. Kwa hivyo wakataka na kuweza kuhakikisha watu wote katika jamii yao wanafaidika kutokana na mafanikio yao. Kwa hivyo hii imewasukuma waanzilishi wa akademi hii kuwa na malengo tofauti kabisa na watu wengine. Mawazo ya watu hawa ni kuwafikisha watoto wetu, si tu kuwalea, lakini kuwakuza na vipaji vyao walivyokuwa navyo waweze kufaidika navyo. Kwa watu wengi sana wanadhani mtu akiwa na kipaji cha mpira lazima afaidike nacho kwa kucheza mpira, lakini sisi tuna mawazo tofauti kidogo. Kitu hichi Space Academy ni kituo kinalea watoto, kinatunza na kukuza vipaji. Kwa hivyo Tunaamini kwamba si kila mtu atakayepitia Space Academy mwisho wa siku atakuja kuwa mchezaji mkubwa sana duniani, lakini tunaamini kwa kipaji chake kile tunaweza tukamuinua na kumpeleka katika sehemu ile ambayo anaweza ku excel zaidi, kwa sababu tuna watu mbalimbali kwenye akademi yetu. Ukichukulia mfano wanasaikolojia, walimu wetu wakufunzi ni wataalamu wa masuala mengi ya kimaisha. Kwa hivyo wana uwezo wa kumguide na kumuongoza yule mtoto ambaye anakuja kwenye kituo chetu aweze kufanikiwa katika maisha in general. Kwa hiyo Space Academy sisi tunataka mtoto afanikiwe kwenye maisha yote yake ya kila siku, si tu kwenye nyanja ya kimpira, lakini tutatoa pale pale. Tunao madaktari sisi Space Academy ambao wanashughulika na watoto. Kwa hiyo mtoto anakuwa inspired na vitu vingi. Tunaweza tukapata walimu, tunaweza tukapata madaktari, tunaweza tukapata wanasaikolojia, tunaweza tukapata walimu, madaktari wa michezo kupitia hii Space Academy. Kwa hiyo sisi malengo yetu yamekwenda beyond ile dhana yetu ya kawaida ya kwamba mtoto akiwa na kipaji cha mpira kama hajatoka na mpira basi imeisha. Kwa hiyo sisi tunapompeleka mtoto, kama mwisho wa siku hakufanikiwa kuvuka ile stage ya kutoka kwenye kucheza kwenye kituo mpaka kuwa professional footballer, basi mtoto anaweza sasa akafanya kile kitu kingine ambacho tayari sisi pamoja na viongozi wenzangu, lakini pia pamoja na makocha na wanasaikolojia na watu wote ambao watakuwa wanashughulikia na yule mtoto watakuwa wamejua kwamba huyu mtoto ana fani hii na hii na huku ndipo ambapo atakuwa. Kwa sababu muda mwingine mtoto yeye mwenyewe anakuwa hajui nini kinakuwa kizuri kwake. Anawezekana ikawa ameambiwa huko bwana kuna academy huku kuna 1 2 3, mtaani amesifiwa anajua kucheza na nini, lakini akifika baada ya mafunzo na kila kitu ikawa bado mpira sio kitu ambacho anaweza akafanya professional. Kwa hivyo watu kama hao pia tupo katika kuwasaidia. Mtoto anapotaka kujiunga na kituo chetu anapitia process tofauti tofauti, nayo ni mojawapo muhimu ni kujaza fomu zetu. Anatufikia ofisini au muda mwingine anatufikia kupitia simu zetu, anafika uwanjani, anapata kuona fomu zetu na anaelezewa nini Space Academy na nini tunataka kutoka kwa mtoto wake. Kwa hivyo baada ya hapo anajaza ile fomu. Baada ya kujaza fomu, kuna sehemu ya makubaliano baina ya mzazi na kituo. Pale pande zote mbili zinapokuwa zimekubaliana na hilo, mzazi ana sign na kituo kina sign, hapo mtoto anakuwa tayari anakuwa ni miongoni mwetu. Katika hizo process zote kunakuwa kuna ada ambayo kuna ada ya kujiunga, lakini pia kuna ada ya kila mwezi. Na hizo ada zinategemea na umri wa mtoto mwenyewe. Tuna umri tofauti pale kulingana na tiers ambazo tumeziweka pale. Kwa hivyo tuna watoto wa umri wa kuanzia miaka, wale wadogo kabisa miaka saba, sorry, miaka kuanzia miaka 6 hapo, 7 wapo, 8, ambao hao wote wanakuwa tunao under 8, and then tunao watoto chini ya miaka 13, alafu pia tunao chini ya miaka 15, tunao chini ya miaka 17, na tunatarajia hapo mbele kuwa na chini ya miaka 21. Sasa ada zilizokuwepo ni kwamba watoto wote ambao wako chini ya umri wa miaka 13 wanalipa shilingi 77,000 kwa mwezi, 75,000 kwa mwezi, na wale kuanzia miaka 13 kuendelea juu mpaka miaka 17 na wengineo wanalipa shilingi 15,000 kwa mwezi. Ada ya fomu ni shilingi 25,000 kwa wale watoto wadogo mpaka chini ya miaka 13, na wale wa juu ni shilingi 10,000. Kwanza kabisa ningependa kushukuru serikali yetu. Kwa muda mrefu sana wamekuwa wakijitahidi na kutumia nguvu nyingi sana kuhakikisha swala zima la michezo nchini kwetu linakuwa. Hivi basi pongezi za moja kwa moja na shukrani za dhati zinatakiwa ziende kwa ZFF pamoja na TFF. Kusema kweli, ushirikiano wao mkubwa umeweza kufanikisha vitu vingi pamoja na ukuaji wa michezo Zanzibar na Tanzania bara. Kwa hivyo hili swala tunaliomba tuliwe endelevu, lakini pia lifanyike kwa ngazi tofauti tofauti ili liweze kuleta tija zaidi hapo mbeleni. Sisi kama Space Academy tumeweza kufanikiwa kule kuingiza vijana wetu watatu katika mchakato ule, na mmoja kati yao amefanikiwa kuchaguliwa na wale wakufunzi kwenda kujiunga na hiyo timu ambayo itakwenda kukaa kambi mkoani Tanga.
Kwa hivyo kusema kweli tunashukuru na inaonyesha jinsi gani sisi kama academy tupo kwenye kujizatiti kukuza vipaji vya hawa watoto, kwa sababu vipaji watoto wengi wanavyo, lakini kukikuza na kumuonesha mtoto kweli anaweza na kuweza kumpa nyenzo anazozihitaji katika kufanikiwa ni si swala dogo. Kwa hivyo uongozi pia wa Space Academy unastahili pongezi za kutosha sana, na kwa pamoja tunatarajia kushirikiana zaidi na zaidi na ZFF, lakini pia TFF hapo mbeleni, na jamii kwa ujumla iendelee kutupa sapoti kwenye masuala kama haya. Unajua swala la discipline limegawanyika katika sehemu nyingi sana, lakini ni swala muhimu sana hasa katika ukuaji wa watoto, kwa sababu tunavyomwandaa mtu kuja kuwa profession tunahitaji awe ana zana zote ambazo zitamfikisha juu. Tumeweza kuona watu wote duniani waliofanikiwa hawajafanikiwa kwa uwezo wao. Talent it can only take you this far, lakini discipline, nidhamu pamoja na vinginevyo vingi vinaweza vikamfikisha mtoto mbali. Kwa hivyo ni jambo muhimu sana katika mpira wa miguu, si tu katika mpira wa miguu lakini katika maisha yetu yote yanayotuzunguka. Sasa sisi kama Space Academy, hili swala kwa uzito wake kuanzia tunavyoanza na watoto tunakuwa tuna njia zetu nyingi sana ambazo tunahakikisha mtoto huyu akimaliza kutoka kwenye kituo chetu akipita, kwa sababu sisi ni ngazi, mwisho wa siku aje kuwa ni mtoto mwenye nidhamu, lakini pia anaheshimika katika jamii. Masuala haya tunayazingatia kwa mambo mengi sana. Mojawapo ni kuanzia nyakati zetu za kuja. Sawa? Tuko katika kuhakikisha vijana wanalitambua sana swala la muda. Watu wengi sana hawajui muda na thamani yake. Kwa hivyo sisi kuanzia katika umri mdogo kabisa tunajaribu kuwajaza watoto na kuwaeleza kwamba masuala mazima ya muda ni masuala muhimu sana katika maisha yao. Hii inaweza kuwa reflected moja kwa moja kutokana na mfano. Sisi tuna basi la timu ambalo saa 8 kamili linakuwa linapitia vijana siku ya Jumamosi, Jumapili na Jumatatu. Sorry, siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Hili basi huwa likipita tunawaambia watoto mapema sana, huwa halisubiri mtu. Kwa hivyo moja kwa moja kijana anakuwa ikifika saa 8 kasoro anakuwa ameshafika kwenye kituo chake anasubiri basi. Tayari moja kwa moja inamjenga kuwa ana uwezo wa kuchunga wakati. Hilo ni swala moja. Lakini swala la pili ni kuweza kukubaliana na masuala ya wanayofundishwa na wazee wao, lakini pia pamoja na shule. Sisi kama Space Academy tunazingatia sana haya mambo na tunadhani ni muhimu sana katika jamii yetu. Shule, jamii na mpira ni vitu ambavyo vinakwenda sambamba. Kwa hivyo masuala yanayoendelea nyumbani yanamuaffect mtoto moja kwa moja kwenye academy. Sasa mtoto anapokuwa anafanya vibaya shuleni, sisi kama academy pia huwa tuna hatua ambazo tunazichukua kwa ajili ya kuhakikisha mtoto ana improve kwenye maisha yake pia ya shule. Kwa hivyo swala zima la discipline sisi tumeliangalia kwa upana mkubwa sana kwa yule mtoto na jamii yake inayomzunguka, ili yule mtoto ambaye tunamtengeneza pale aje kuwa ni faida kwa jamii yake, lakini pia imsaidie yeye katika maisha yake.